Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni taarifa ya mradi wa utengenezaji wa madawati, meza na viti kwa ajili ya shule za msingi na sekondari zilizoko katika halmashauri yako ya mji wa Tunduma, wilaya ya Momba. Halmashauri ya mji wa Tunduma ina jumla ya shule za msingi 26, shule za sekondari 9 zinazomilikiwa na serikali. Shule za msingi zina jumla ya wanafunzi 35,457 ikiwa wavulana ni 17,664 na wasichana 17,793. Na shule za sekondari zina jumla ya wanafunzi 5,043, kati yao wavulana ni 2,549 na wasichana ni 2,494. Mradi wa utengenezaji wa madawati, meza na viti. Halmashauri ya mji wa Tunduma inakabiliwa na tatizo la upungufu wa madawati, meza na viti, ambapo hupelekea kuwa na mazingira magumu ya kufundishia na kujifunzia, ambapo kwa upande wa shule za msingi madawati mahitaji ni 11,819, yaliyopo ni 6,003, upungufu ni 5,816. Kwa upande wa shule za sekondari mahitaji ya meza ni 5,043, yaliyopo ni 4,232, upungufu ni 811, mahitaji ni 5,000, mahitaji ya meza ni 5,043, vilivyopo ni 3,852 na upungufu 1,191. Baada ya kuwa na changamoto ya upungufu wa samani za shule, halmashauri kupitia vyanzo vyake vya ndani iliamua kuanzisha kiwanda kidogo cha utengenezaji wa samani za shule ambazo zimesababishwa na uongezeko la idadi ya wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza na uandikishwaji wa wanafunzi katika shule za msingi. Kazi ya utengenezaji wa madawati, meza na viti imeandaliwa katika awamu tatu, ambapo awamu ya kwanza ilianza tarehe 15 mwezi wa 4 na itarajiwa kukamilika tarehe 15 mwezi wa 5 2018. Utengenezaji wa meza 200 na viti 200 umefanyika kupitia kiwanda kidogo cha samani kilichoanzishwa ndani ya jengo la halmashauri katika ofisi yako kwa kutumia force account, ambapo hadi sasa zimetumika shilingi milioni 17,276,250. Mpaka sasa meza na viti vimekamilika. Hivyo halmashauri imeokoa shilingi 36,618 na senti 75 kwa seti ya kiti na meza, sawa na shilingi milioni 7,323,750 kwa seti 200. Gharama ya utengenezaji wa madawati 325 ya elimu msingi ni shilingi milioni 10, ambayo hiyo pia sio gharama halisi kwa kuwa zilitumika mbao za halmashauri zenye thamani ya shilingi milioni 8,150,000. Gharama ya soko ya dawati dogo kwa sasa ni shilingi 65,000 na dawati kubwa ni shilingi 95,000. Hivyo kutokana na gharama hizo halmashauri imeokoa jumla ya shilingi milioni 17 na laki moja.
Karibu sana kwa maana ya kuongea na hadhara hii, lakini pia kupitia kiwanda chetu na madawati yetu. Na la mwisho, ukiona inakupendeza kukabidhi madawati hayo 200. Nikuhakikishie kwamba madawati haya yatapokelewa kwa kuzingatia sheria za manunuzi. Kwanza nimekwisha kuunda timu ya ukaguzi wa madawati haya, yatakaguliwa, yakikubalika timu hii inayaingiza kwenye vitabu vya procurement, alafu wanaingiza, alafu wataissue kwa utaratibu kabisa wa manunuzi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nipende kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu kuwepo hapa asubuhi ya leo kwa ajili ya hii kazi maalum kabisa ambayo mmepanga kunipa niitekeleze. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumpongeza sana sana mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Kwa mara nyingi amekuwa mbunifu wa mambo mengi na ikiwa pamoja na hili la kutengeneza madawati. Wote tunajua shule zetu zinakabiliwa na changamoto kubwa sana ya madawati, kwa maana ya thamani za au vifaa vya kufundishia na sehemu ya mazingira ya kufundishia. Na baada ya kuona hilo, baada ya kuleta hilo wazo, mimi nikasema ni sahihi tuendelee nalo. Na leo tunaona hapa madawati 200 yameshatengenezwa kwa maana ya kiti na meza, lakini tumetengeneza madawati madogo na makubwa 325 katika muda mchache kabisa. Na sio tu kwamba yametengenezwa, lakini yametengenezwa kwa faida.
Na hii ndio dhana inayokuwepo sasa hivi kwenye serikali ya awamu ya tano. Tunatakiwa tupunguze matumizi, lakini kwa wakati huo tu tunapata vitu vyenye ubora unaotakiwa. Ndugu zangu, mara ya kwanza ilipoletwa hii sayansi ya force account ilikuwa tabu sana kuipokea. Lakini force account inavyotumika ipasavyo ina manufaa mengi kuliko hasara. Na ndio maana leo tunaambiwa kwamba katika madawati 200 ambayo tumetengeneza hapa kwa kutumia hiyo force account
Yes,
tumeweza kusave, tumeweza kuokoa shilingi 7,323,750 katika madawati 200 tu, kiti na meza. Tumesave 7,323,750. Kwa hiyo zile shule mpya ambazo nimeona na wakuu wa shule wameshakuwa located, tukafanye kazi. Na niseme tu saa hizi ni muda, ukishakuwa mtumishi maanake unatumikia. Yaani yale mambo mengine usahau. Kwanza kwa awamu hii ya tano. Na baadaye ukishasahau unajua inakuwa habit, inakuwa tabia. Kwa hiyo tukienda huko mbele tutakuwa tumenyooka. Tunaenda vizuri. Kwa hiyo wakuu wa shule wote ambao wamepangiwa hizo shule mpya, najua kile kitu chochote kipya huwa kina changamoto zake, lakini pambaneni.
msingi sana.
Lazima kila mtu sasa kwenye sehemu yake awe mbunifu, apambane na hali yake ili maisha yaende. Shule za msingi 7 mpya, upya una changamoto, lakini lazima tupambane na hali zetu. Shule zikae sawa sawa, wanafunzi wakishakuwa located, hakikisheni wanapata kile ambacho wanatakiwa kupata. Tuseme na lazima tuwakumbushe. Na niseme tu kitu kimoja. Jamani, kwani mwenye macho huwa anaambiwa tizama? Hivi kuna mtu anaweza bado akaendelea kuhoji tu kwamba serikali inafanya nini awamu hii ya tano? Au tu ni yale mambo ya kusema sisi unajua kazi yetu ni kupinga tu. Maana naye kupinga ni hobby, kipaji, yani umejaliwa, mpe kazi yako kupinga tu. Wewe kama umejaliwa basi kheri, endelea na kujaliwa kwa kupinga. Lakini sisi tunasemaje? Tukisema tunatekeleza. Na yule asiyotaka kukubali basi huyo bado milembe ipo. Changamoto lazima tuzipambane nazo na tuzigeuze kuwa fursa. Ndio tunafanya hivyo. Tunasema tunaanzisha viwanda vidogo vidogo. Hichi ni kiwanda sasa hivi kinaajiri watu 17, 16. Kwa hiyo sisi huwa tunaanzisha afu wengine mimi nawashukuru sana na Mungu awabariki, na sasa niko tayari. Imenipendeza kumalizia hii kazi.
Sasa nani? Naomba ile.
Shika na
Akikata utepe tunapiga makofi jamani.
haya, leo tunazindua madawati haya 200, lakini sio mwisho, na yale madawati 325 kwa maana yale madogo na makubwa, na tunaendelea.
Naitwa Sumala Ajabu Kingai. Tunashukuru serikali ya awamu ya tano kwa kutuletea madawati. Tunamshukuru sana rais wetu John Pombe Magufuli, tunamshukuru, asante.
Naitwa Shadrack Mwasamia, natokea shule ya sekondari Mkakani. Naishukuru serikali kwa kutuletea madawati na tutaiunga mkono kivyovyote vile. Asanteni sana.
Jina naitwa Jessica Dennis Kayombo, nimetokea Chapwa katika shule ya msingi Chapwa. Nashukuru serikali kwa kutuletea madawati, kwa sababu tulikuwa tunahangaika wanafunzi tunabanana katika madawati. Nashukuru serikali. Kwa jina naitwa Jane Jacob Mwakyusa, natokea shule ya msingi Chapwa.
Tunashukuru serikali ya awamu ya tano kwa kutolea madawati. Tulikuwa tunahangaika sana, wanafunzi tulikuwa tunabanana kwenye madawati. Tunashukuru sana serikali ya awamu ya tano.
Ilikuwa na upungufu wa madawati 6,000. Kwa maana hiyo, kama ni upungufu wa madawati 6,000, na sisi mpango wetu ni kutengeneza kwa awamu tatu ambaye tutakava madawati zaidi ya madawati 2,000. Kwa hiyo tunasema kwamba utoshelezi utakuwa ni kwa 50% kwa maana ya msingi, lakini kwa maana ya sekondari wao wana deficit ya dawati kama 811. Kwa awamu zote tatu utoshelezi utakuwa 100%. Kwa hiyo niseme kwamba mpango huu ni mzuri, lakini lengo kuu ni kwamba kiwanda hiki kidogo cha samani kitazalisha to infinity, yani kinazalisha mpaka itakapokuwa milele amina. Kwa maana hiyo utoshelezi wa madawati itakapokuwa inafika tarehe 30 ya mwezi Juni 2018, utoshelezi utakuwa ni 100%. Hiyo ndio mikakati yetu. Asanteni sana.
Na kipi kimewasukuma basi mpaka kuanza kuzalisha nyinyi wenyewe madawati kuliko kwenda kuwapa watu wengine?
Kwanza mfumo wa sasa wa utengenezaji wa madawati, zamani tulikuwa tunatafuta mzabuni anakutengenezea madawati, lakini sasa hivi tumebadilika, madawati tunatakiwa kufanya wenyewe. Njia ya manunuzi inaitwa force account, ambayo kimsingi unafanya mwenyewe. Sasa njia hiyo msimamizi ni wewe. Kama msimamizi ni wewe, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kiwanda hicho unatakiwa unacho mwenyewe ili muda wote uweze kufanya nini? Kukisimamia. Ndio maana tunakuwa nacho hapa. Na hiyo pia itadhibiti ubora, kwa sababu na wewe mwenyewe uko hapo hapo unaliangalia dawati, kwa hiyo unaweza hapo hapo ukakosoa ukalirekebisha kuliko pale ambapo inakuwa mbali. Kama kiwanda kiko let's say Mpemba kule, ni ngumu sana upate muda kwenda Mpemba ukaangalia, uwezekano kupata madawati mabovu unakuwa ni mkubwa. Lakini kwa sasa kwa sababu tuko wenyewe, tuna jina langu naitwa Msigara Castor, mimi ni mkurugenzi wa mji wa Tunduma.
Asante.